Karibu katika sehemu ya 22 kwenye Dhambi Takatifu. Tulipoishia sehemu ya 21 ni pale Aidan alipomuuliza matron wa mtawa aliyeanguka na kupoteza fahamu kanisani, na baada ya kutajiwa jina kuwa alikuwa anaitwa Carolina. Mara ghafla naye alionekana kuchanganyikiwa, akiwa hajui ni Carolina yupi. Sasa ni nini kiliendelea? Basi ungana nayo katika sehemu ya 22 ili kujua undani wa kisa hichi. Mtunza simulizi hii ni Hashim Aziz. Mimi naitwa Ananias Edgar na hii ni sehemu ya 22. Maelezo hayo yalimshtua sana Aidan, hasa aliposikia kwamba mtawa huyo anaitwa Carolina. Akazama kwenye dimbwi la mawazo. Alijua moja kwa moja kwamba aliyepatwa na tatizo hilo ni Karo wake. Akawa na hofu kubwa ndani ya moyo wake kutaka kujua nini kilichokuwa kimetokea na maendeleo ya hali yake kwa wakati huo. Hata hivyo, changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba kulikuwa na sheria kali sana chuoni hapo, kiasi kwamba isingekuwa rahisi kwa mtawa wa kiume kuonana na mtawa wa kike. Alichoamua kukifanya ilikuwa ni kuvunja sheria. Moyoni akajiambia kwamba liwalo na liwe, lazima aende kumuona Karo. Alichokifanya muda huo huo, alianza kuangalia upenyo wa namna kumfikia Karo. Alishakuwa na uhakika kwamba amepelekwa kwenye zahanati ya chuo. Kwa hiyo kazi yake ikawa ni kutafuta njia namna kufika kwenye zahanati hiyo ambayo ilikuwa ndani ya uzio wa upande wa watawa wa kike. Alitumia mbinu za hali ya juu na hatimaye alifanikiwa kupanda kwenye ukuta mkubwa wa uzio uliokuwa umetenganisha jengo la zahanati pamoja na majengo mengine ya chuoni hapo. Akawa ananyata juu ya ukuta kwa makini sana ili asionwe na mtu yeyote, kwa sababu hiyo ingeweza kusababisha matatizo makubwa. Baada ya kujipenyeza kwa umakini mkubwa, hatimaye alifanikiwa kufika kwenye dirisha la wodi aliyokuwa amelazwa kwenye zahanati hiyo. Akajibanza dirishani kwa nje huku akichungulia huku na kule. Akamuona Karo akiwa amelala, drip ikiwa inatiririka ndani ya mishipa yake. "Karo, Karo," aliita Aidan kwa sauti ya chini kabisa.
Aidan.
Alisema Karo huku akiinuka kutoka pale kitandani alipokuwa amelala. Almanusura ajichome drip iliyokuwa inatiririka kwenye mishipa yake. Aidan akampa ishara kutulia, ambapo alijivuta kwa nguvu na kupanda juu ya dirisha. Hatimaye akaruka ndani na kumsogelea Karo aliyekuwa na shauku kubwa. Wakakumbatiana kwa nguvu huku machozi yakimtoka Karo. Wakiwa katika hali hiyo, mara walishtushwa na vishindo vya mtu aliyekuwa akitembea koridoni, akionyesha kuwa alikuwa akija upande wa chumba kile walichokuwemo ndani yake. Wakaachiana haraka huku kila mmoja akiwa amejawa na hofu ya ghafla. "Mungu wangu, tumekwisha," Aidan alisema huku akijitoa kwenye mwili wa Karo. Haraka haraka akakimbilia dirishani na kurukia nje bila kuonekana na mtu yeyote. Alipotua chini tu, alisikia mlango ukifunguliwa. Haraka haraka akatambaa mpaka kwenye maua na kujificha huku akitetemeka kuliko kawaida.
Vipi, unaendeleaje?
Nesi alimuuliza Karo ambaye naye muda mfupi tu baada ya Aidan kuchumpa dirishani na kutoka nje alijikausha pale kitandani kama hakuna kilichokuwa kimetokea.
Bado kichwa kinanigonga.
Alisema Caro katika sauti ambayo ilimfanya nesi yule aamini kwamba bado mgonjwa wake alikuwa hajapata haueni. Hata hivyo, mpangilio wa vitu ndani ya wodi ile ulimshtua nesi huyo, kwani ndani ya muda mfupi tu aliotoka alikuta vitu vimevurugika tofauti na alivyoviacha. Hata hivyo, nesi huyo hakutaka kutilia maanani zaidi ya kuokota baadhi ya vifaa vilivyokuwa vimedondoshwa sakafuni na kufunga dirisha kwa ndani. Aidan alipoona dirisha limefungwa hakutaka kupoteza muda. Alichomoka pale alipokuwa amejificha na kutimua mbio mpaka mahali kulipokuwa na bomba la maji. Akafungulia na kujisafisha mwili wake uliochafuka pale alipojirusha kupitia dirishani. Alipohakikisha ipo safi, alikimbilia mpaka sehemu alipoficha mavazi yake kipadri. Haraka haraka akavaa huku akiwa makini kuhakikisha hakuna mtu aliyekuwa anamtazama. Alipomaliza, alitembea haraka haraka kuelekea kanisani, uso wake akiwa ameinamisha chini. Alipofika mlangoni, alifanya ishara kama ile wanayofanya mara zote wanapoingia kanisani. Kisha akatembea haraka haraka mpaka sehemu yake aliyokuwa amekaa awali. Japokuwa misa ilikuwa inaendelea, mlezi wa wanafunzi wa upadri, yani patron, ambaye ndiye aliyempa ruhusa kutoka nje, alimfuata pale alipokuwa amekaa. Vipi? Mbona umechelewa sana kurudi na hapo nje hukuwepo? Nilikuwa nimekaa kule kwenye maua, bado sijisikii vizuri. Aidan alidanganya. Patroni wao akampa pole na kumwambia kuwa kama bado anajisikia vibaya, aende tu kupumzika chumbani kwake. Nitajikaza tu mpaka mwisho, Aidan alisema na kuzidi kuvaa sura ya ugonjwa. Patroni wao akaondoka na kurudi sehemu yake na kukaa.
Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Misa ya kuombea amani Mashariki ya Kati iliendelea, ambapo mambo mengi yalifanyika ikiwa ni pamoja na kumwomba Mungu ashushe mkono wake kwa Wapalestina na Waisraeli ili wakae meza moja na kufikia suluhu ya kudumu. Wakati hayo yakiendelea, akili za Aidan zilikuwa zimehama kabisa kanisani hapo, na kila kilichokuwa kinafanyika alikuwa amezama kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Akili zake zote zikimfikiria Caro na walichokifanya muda mfupi uliopita. Amewezaje kuacha kila kitu chake na kunifuata kutoka Dar es Salaam mpaka huku mbali namna hii? Kwa nini? Aidan aliendelea kujiuliza maswali mengi yaliyokosa majibu.
Nimeteseka sana mwenzio, naomba nionee huruma, nitakufa baba. Kosa gani lisilosamehewa mpenzi wangu? Kwa nini ulinikimbia na kuja kusomea upadre wakati uliniahidi kwamba umenisamehe kwa yote yaliyotokea na upo tayari kunioa?
Maneno aliyokuwa akiyasema Caro muda mfupi uliopita, huku akilia kama mtu aliyepokea taarifa za msiba, yalijirudia kichwani mwa Aidan na kuzidi kumchanganya. Hakujua afanye nini katika wakati mgumu kama huo uliokuwa mbele yake. Hata hivyo, alipojaribu kujikagua mwenyewe, aligundua jambo lingine ambalo nalo lilizidi kumchanganya. Licha ukweli kwamba alimkimbia Caro jijini Dar es Salaam, lakini kitendo cha kumwona machoni mwake kiliufanya moyo wake ulipuke kwa furaha. Kama simpendi, mbona aliponikumbatia nilikuwa nasikia raha? Halafu kwa nini moyo wangu ulilipuka niliposikia sauti yake na kumwona kwa mara ya kwanza? Aidan aliendelea kujiuliza maswali mengi kiasi cha kufanya kichwa chake kipate moto. Hakuelewa kilichokuwa kinaendelea kanisani mpaka baadaye aliposhtuka kuona wenzake wote wakisimama. Ni hapo ndipo alipogundua kwa kumbe tayari walikuwa wamefika mwisho wa misa hiyo maalum. Akajichanganya na wanafunzi wenzake wa upadri, kisha wakaanza kutoka wakiwa wamejipanga mstari mmoja kama walivyofanya wakati wanaingia. Wanaume wote walipotoka na kuelekea upande wao, wanawake nao walitoka wakiwa chini ya uangalizi wa matroni wao.
na wakatembea kwa mstari kuelekea upande wao. Walipofika kwenye mabweni yao, Aidan alikimbilia moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kujifungia kwa ndani. Mawazo juu ya Karo yakaendelea kuzunguka ndani ya kichwa chake na kumwacha katika wakati mgumu sana. Lakini mimi nimeamua kusoma upadri, na masharti ya upadri sitakiwi kuwa na mwanamke, kuoa wala kuzaa, itakuwaje? Aidan aliendelea kujiuliza, hali iliyosababisha achelewe sana kupata usingizi. Hali ilikuwa hivyo hivyo kwa Karo ambaye muda mfupi baada ya misa hiyo kuisha, aliomba kuruhusiwa ili akapumzike chumbani kwake. Naye alienda kujifungia chumbani kwake na kuanza kujipongeza kwa jinsi mpango wake ulivyokamilika kirahisi. Akachukua mto wake na kuukumbatia huku akilitaja jina la Aidan. Tangu alipoanza kutokewa na matatizo hayo, hakuna siku ambayo alifurahi kama siku hiyo. Alijiona kuwa kiumbe mpya kabisa na akajiapiza kufanya kila linalowezekana kumrudisha Aidan kwenye mikono yake. Aliendelea kujichekesha chekesha mpaka alipokuja kupitiwa na usingizi. Alipokuja kuzinduka tu, tayari ilikuwa ni alfajiri. Akaamka na kukaa tena kitandani huku akiendelea kumfikiria Aidan.
Akikubali tutakuwa wapenzi wa siri hapa hapa chuoni na hakuna atakayejua chochote. Nampenda sana Aidan na nipo tayari kufanya chochote kile, wala sitajali kumwogopa mtu yoyote yule.
Karo alijiapiza.
Vipi, unaendeleaje Karo?
Bado nasikia kizunguzungu nesi.
Karo alizidi kudanganya wakati nesi alipoenda kumtembelea chumbani kwake asubuhi hiyo. Akapewa dawa ambazo badala kuzinywa alizitupia chini ya kitanda chake. Baadaye jua lilipochomoza, aliamka na kuomba ruhusa kwa matroni wao, akafanya mazoezi ya kutembea tembea nje ili kujiweka sawa kiafya. Aliporuhusiwa, alipita njia ya mkato na kupenyeza moja kwa moja mpaka kwenye bustani za watawa wa kiume na kujitegesha sehemu. Akiwa na shauku kubwa ya kumwona tena Aidan, aliamini kwa sababu kila asubuhi za weekend lazima kuna kazi za kuhudumia bustani. Lazima atamuona Aidan, kipenzi cha moyo wake. Aidan aliwahi kuamka kama ilivyokuwa kawaida ya siku zote, akatoka nje na kwenda kwenye uwanja wa mpira wa kikapu. Mchezo alikuwa akiupenda sana na kuanza kufanya mazoezi ya kuweka mwili sawa. Baada ya kufanya mazoezi kwa dakika kadhaa, Aidan alienda kuoga kisha akaenda kwenye ubao wa matangazo kuangalia mgawanyo wa kazi za siku hiyo kama ulivyokuwa utaratibu wa kila mwisho wa wiki. Akakuta jina lake limepangwa miongoni mwa watakaoenda kufanya kazi za bustanini. Hakutaka kupoteza muda. Alienda kwenye store ya vifaa na kuchukua jembe pamoja na vifaa vingine vya kufanya kazi za bustanini. Akaungana na wenzake kadhaa na kuelekea eneo walilopangiwa kufanya kazi. Wakati wakiendelea na kazi, Aidan alishtuka baada ya kuhisi kama kuna mtu anamtazama kwa muda mrefu. Alipogeuka na kumtazama mtu huyo, japokuwa alikuwa mbali, alijikuta mapigo ya moyo wake yakishtuka na kuanza kwenda mbio isivyo kawaida. Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 23. Mtunzi ni Hashim Aziz. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.